Lake ni la pili. Hébreux chapitre 13 verset 2. Tunaweza anza ile verset ya kwanza na ile verset ya pili. Neno la Mungu linasema hivi: Mapendo ya ndugu yakae, msisahau kuonyesha mapendo kwa wageni, maana kwa njia hii wengine walikaribisha malaika pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ni Hébreux chapitre 13 verset ya kwanza na verset ya pili. Wale ambao tulikuwa nao hapa, tuko tunajifunza njia Mungu anazotumia kubariki wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu katika neno ambalo tunasimamia ni pale ambako neno la Mungu linatuambia kwamba msisahau kuonyesha mapendo yenu kwa wageni, kwa sababu kwa njia hii wengine walikaribisha malaika pasipo kujua. Walikaribisha watu wasiowajua wakizania hakose ni watu ambao wanawapokea tu na kuwatendea mema, kumbe walikuwa wamekaribisha Mungu pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pale ndipo tunaweza kusema kwamba tutazungumza juu ya ukarimu. Ukarimu kama njia Mungu anayotumia kwa kubariki watu. Ukarimu ni tabia, ni comportement, ni hali, tabia ambayo Mungu anataka watu wake tukue nayo. Wale ambao tulikuwa nao hapa siku ya kwanza iliyopita, tulisoma mashairi mengi ambayo hata mengine yanasema muwe na ukarimu, mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Bwana Yesu asifiwe. Na kama maandiko inasema wengine walikaribisha malaika bila kujua, vitendo walivyofanyizia malaika ndivyo vilifanya kwamba wakapokea baraka ambazo malaika walikuwa wanabeba. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba Biblia inapozungumza juu ya malaika, malaika maana yake sio kiumbe kilicho na mabawa kama vile tunavyojua tu, lakini malaika maana yake mjumbe. Bwana Yesu asifiwe. Malaika maana yake mjumbe wa Bwana. Mjumbe wa Bwana, muavoye de Dieu. Ndio maana ya kusema malaika. Kumbe tunaweza kuwa hapa tunatamani tuone malaika, si ndio? Kumbe malaika wako katikati yetu, lakini pasipo sisi kujua kwamba malaika wapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Ufunuo pale ndipo utaelewa kwamba malaika sio tu viumbe wa mbinguni, lakini pia malaika wanaweza kuwa viumbe vya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pale Mungu anasema kwa malaika wa kanisa la Laodikia andika. Pale nataka sema nini? Kwa muongozi, kwa mjumbe wa Bwana anayechunga kanisa ya Laodikia. Kwa hiyo malaika waliotajwa pale ndani ya Ufunuo sio viumbe wa mbinguni, lakini ni malaika watu. Kwa hiyo ninaweza kuwa hapa, kumbe mimi ni malaika kwa sababu nimetumwa na Bwana katikati ya kundi ili kwamba niweze kuleta mchango yangu kwa kusaidia maendeleo ya maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambia mwenzako usicheze na mimi, unaweza shangaa niko malaika hapa. Haleluya. Sasa wakati yenyewe anasema wengine walikaribisha malaika pasipo kujua. Anataka kusema nini? Wengine walikaribisha wajumbe wa Bwana pasipo kujua kwamba walikuwa wajumbe wa Bwana, na wakapokea baraka ambazo wajumbe wa Bwana Walienda nazo. Yesu anasema atakayewakaribisha ninyi amenikaribisha. Pale anataya viumbe wa mbinguni? Hapana. Anataya wanadamu. Atakayewapokea ninyi kwake, mimi ndio mwenye amepokea. Atakayewatendea jambo liwe njema liwe baya, atakuwa mie ndio nalifanyizia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati unaweza kupoteza muda kama usipofahamu neno la Mungu vizuri. Unaweza kupoteza muda kuomba Mungu kwamba Mungu akutumie malaika, kumbe malaika wako, lakini wewe ndio hauna macho ya kuwaona. Mungu afungue macho yako uone malaika kwa jina la Yesu. Habari za Ibrahimu tulizisoma, wale ambao tulikuwa nao hapa. Tukaona Abrahamu alipokea Mungu pasipo kujua kwamba ilikuwa Mungu. Biblia inasema Bwana Mungu aliamua kumtembelea Abrahamu kunyumba yake kwenye likuu. Asa Abrahamu alipoona Mungu hakuona kama Mungu, lakini aliona kama wajumbe watatu wanaume ambao walikuwa wanapita safari yao. Alafu neno la Mungu linasema ndipo Abrahamu akasema, basi tafadhali msipite mbio mbio, mkuye kwanza kwangu mkunye mai, alafu ndipo mtapita. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tulikuwa nao hapa tuliona kwamba Mungu kila mara anatokeaka wanadamu kwa namna tofauti tofauti ambazo hatuwezi weza kueleza. Kwa sababu tukisema Mungu akikutembelea, ukiona mtu wa hivi na hivi, maana yake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza kukutembelea kwa namna mbalimbali ambayo wewe usioijua wakati anapotaka kukuletea jibu juu ya maombi yako. Na ndio maana tulisema usikose kujua njia ambayo Mungu anaweza tumia kuleta majibu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alipotaka kumaliza tatizo la njaa ndani ya nyumba ya mama moya, akamtumia mtu mwingine mwenye anasikia njala, kusudi mama atakaposaidia, atakapoburudisha kupitia chakula kidogo yenye iko nayo, atakapoburudisha moyo wa malaika aliyetumwa na Mungu, inadhihirisha baraka ndani ya ile nyumba, na tatizo la njaa ikakoma, ikaisha, kwa sababu mama alipata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna majibu mengine ambayo usipokuwa na moyo wa ukarimu unaweza kuipitiza pasipo wewe kujua. Kuna shairi moya ambayo nilikuwa nikifikiria jana, alafu Mungu akaweka shairi moya, akaangushia shairi moya ndani ya akili yangu, ndani ya moyo wangu, na ile shairi tutaweza kuisoma. Ni fundisho la Yesu ambalo Yesu aliweza kufundisha wanadamu. Sasa katika hili fundisho kuna kitu ambacho tutajifunza kitusaidie katika maisha yetu ya kiroho. Ni kweli tumeokoka, tunaenda mbinguni, lakini ninakwambia tunaishi katikati ya watu. Ambie mwenzako tunaishi katikati ya watu, tena watu wasiomjua Mungu. Huku hakuna kartie ya batakatifu tike tike tike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnafikiri tutaishi namna gani katikati ya wapagani wenye hawajui Mungu? Yesu alileta mfano akasema, muende kwenye mnaendea, muende mkuwe tala. Kwenye mnaendea, muende mkuwe chumvi. Eske tala inahitajika kwenye tala yengine? Hapana. Taa haina kazi kwenye taa yengine, lakini taa iko na kazi kwenye giza, kusudi iangazie walio katika giza waweze kusaidiwa kwa ule mwangaza na wapate kuona kwenye wanaendea. Bwana Yesu asifiwe. Tusome shairi moja hapa ambalo liliweza kujiweka kwenye moyo wangu. Mkumbuke kwamba tungali tu pale pale ambako tunaongea juu ya ukarimu kama vile njia Mungu anayotumia kwa ajili ya kubariki watu. Ukarimu manake nini? Tabia ya kukaribisha vizuri, tabia ya kuwa mwepesi, kupana, kusaidia wengine. Kama vile ndani ya Timotheo hapa Mashairi yaliweza kusema waamuru watu watende mema, wawe matajiri katika matendo mema, na wawe wakarimu na walio tayari kwa kushirikisha wengine mali zao. Kwa namna hiyo watajiwekea hazina ambayo itakuwa kwao misingi imara kwa wakati ujao. Hapo wataweza kujipatia uhai ambao ni uhai wa kweli. Sema amen. Sitaleta maelezo kwa ile sababu tulisomaka ni Timotheo ya kwanza 6 verset 18. Lakini nataka tuweze kwenda mara moja kwa ile shairi ambayo Yesu aliweza kutupatia fundisho fulani hapa, na nilikuwa nikijiuliza mengi juu ya ile shairi, lakini nataka pia tuweze kuisoma pamoja, na tuko tunaangalia njia Mungu anazotumia kubariki watu au kuleta majibu ya watu. Luke chapitre 16 verset 8. Luka sura yake ni ya 16 na shairi lake ni la 8 na la 9. Neno la Mungu linasema hivi, Luka sura yake ni ya 16 shairi la 8 na la 9. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi yule bwana akamsifu huyo karani asiye mwaminifu kwa kuwa alitumia busara, kwa maana watu wa dunia hii wana busara zaidi na mambo yao kuliko watu wa mwanga. Naye Yesu akaendelea kusema, nami ninawaambieni, jifanyieni marafiki kutokana na mali ya dunia, ili zitakapokwisha wawapokee katika makao ya milele. Ndilo neno la Bwana. Haleluya. Eske tuko nasikia ile verse? Sio wikire. Mungu nianze sasa yulu nilete maelezo zaidi. Alafu tutaishia hapa tunasoma. Yesu anasema hivi. Ukianza kuma verse za yulu, Yesu anasema hivi. Palikuwa na tajiri moja, na ule tajiri alikuwa na mfanyakazi, alikuwa na kondable wake. Alafu tajiri akapata habari kwamba mfanyakazi yake iko na tambatambi ya kazi. Alafu tajiri akakashirika na akakuya akasema, kuya ulete mahesabu yangu, kwa sababu habari zenye niko nasikia uko naharibisha kazi, kwa sababu hii hautatumika tena, kazi yako inaisha. Kisha ule mfanyakazi karani, kama vile Swahili yangu navyosema, ule mfanyakazi akawaza katika moyo wake, nitafanya nini? Mbona kazi imeisha? Anarezone kulima, siwezi weza tena maisha ya kulima. Nilikuwa nishazoea kazi, sijui kama ilikuwa ya biashara au kazi ya contabilité, tuseme vile. Nilikuwa nishazoea kazi ya contabilité. Kusema meneza lema siwezi weza. Kusema meneza fanya kingine chochote, kusema ni mandie niombe ombe siwezi weza. Ibo nitafanya nini na kazi imeisha? Na ningali na familia nyuma yangu ambao wananisubiria. Kisha ule ndugu akawaza ndani ya moyo wake, ninaenda kupere na watu benye biko na madeni ya mubosi. Kisha akafika kwenye wa kwanza, weye uko na deni, una devoir bose, una devoir kampuni kiasi cha pesa ngapi? Sa dollar. Ah, ache andika 80. Anafika kwenye mwingine, wewe una devoir ngapi? 700. Andika 500. Anafika kwenye mwingine anasema wewe unatakiwa ulipe ngapi? 100000. Andika 80000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu analeta fundisho pale. Anasema bose aliposikia uamuzi yenye mfanyakazi amefanya kusudi aprofite, alifanya vile kwa lengo ya kujitengenezea kusudi kazi itakapoisha Akuwe na watu benye banaweza msaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema bose alisifu sana ule mfanyakazi. Njoo kwa verse 8 kwenye tumeanzia. Tajiri aliposikia akafurahia, akasifu sana ule mfanyakazi kwa sababu ya kutumia busara, kwa sababu ya kutumia hekima aliyotumia kwa njia ile. Kisha Yesu anasema kwa sababu batu ya dunia biko prida kwa mambo yao kuliko batu ya nuru. Na ile njo verse yenyewe ilikuwa inanishangaza. Kama Yesu anasema batu wenye zambi biko makini kwa mambo yao kuliko watu wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu aliona ya kwamba watu wenye zambi, watu wa giza, wa ufalme wa giza wako busara sana kuliko batu ya nuru? Ina maana kwamba kuna kitu ambacho Yesu aliona hapa kilichotofautisha batu ya dunia na batu ya Mungu. Sasa hapa Yesu anasifu batu ya dunia kuliko batu yake. Donge kuonesha ke kuna tabia mzuri ambayo hata kama ni watu wa dunia wako nayo, kama hatuna hayo tujifunze hiyo na sisi tuiaplike. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema batu ya dunia biko makini sana kwa mambo yao kuliko watu wa nuru. Mtu anaona kazi inataka ishi. Kazi ikiisha, kama si ajitengenezea njia itakayonisaidia baada ya kuomba, nitakuwa sifanye kitu cha maana. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya, wacha nitumie ukarimu kidogo kusudi nisaidie kazi ikiisha nibakie tu na niko bia nisiende lema. Bwana Yesu asifiwe. Tulisha shangala. Hatia soma kile verse. Siku hapa muluka. Yesu asifiwe tena. Yanatuleta kuchunguza Kuchunguza sana. Alitaka kusema nini hapa? Yesu akaendelea kusema, na mwenye alileta ile fundisho haiko mwanadamu. Ingekuwa mtumishi fulani tungesema mtumishi huyu naye ilikuwa kama mawazo yake. Lakini mwenye alisema ni Bwana wetu mwenyewe alituita. Donge ni somo, ni fundisho yenyewe ililetwa na Yesu Kristo mwenyewe. Sasa angalia venye na apuye. Kwa nini Yesu aliona au kwa nini bosi aliona kwamba huyu karani aliamua vizuri? Kwa sababu kwanza mtu mwenye dhambi kuiba kwake sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Inaitwa dhambi wakati yenye mtu haiko tena mwenye dhambi. Kwa hiyo nguruwe kujichafua haiko mchafu kwa sababu ni maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa dhambi wakati yenye kulikuwa mwenye haki akaacha maisha ya haki akashukia mnini, njoo inaitwa dhambi. Lakini kumwenye dhambi haiko nini? Haiko dhambi. Sasa alikuwa karani muovu mwenye dhambi, akaamua kuangalia jinsi ya kutumia ukarimu kusudi ajitengenezee nafasi. Me ataitumia namna gani? Ataitumia muhali yenye hana? Hapana. Iko oblige atumie ile ile mali ya mpatro, kwa sababu ndio maisha yake, kusudi imsaidie kazi itakapoisha akuwe na watu wenye wanaweza muongee mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndipo Yesu anasema watu wa dunia wanaonekana wako na akili kushinda watu ya kiroho. Akili anayotaya hapa sio akili ya kuiba, kwa sababu mwizi kuiba ni maisha yake. Lakini akili anayosema hapa ni akili ya kujitengenezea akiba. Haijalishi kwa njia gani aliyotumia, lakini Yesu Aliona kwamba huyu alijitengenezea akiba zaidi. Mpaka bosi yake naye akaona alitumia akili kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuko naongea juu ya moyo ya ukarimu we. Pale ndio kwenye tuko. Kisha Yesu anasema, nanyi vile vile ninawaambia, jifanyieni marafiki kutokana na mali ya dunia. Unasikia hapa? Kinachofanya marafiki, kinachofanya mtu awe na marafiki sio mambo mengine, ni nini? Ni mali. Asa Yesu anasema, mtakapotafuta kufanya marafiki, mtumie mali. Donge kwa namna nyingine mtumie ukarimu iwasaidie muwe na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi vile vile, na mimi sasa ninawaambia, sasa nyie wenyewe mumeokoka. Huyu kwanza alifanyika hivi mu maisha yake ya zambi, ajisaidie, akajitengenezea nini? Akiba. Sasa nena bageukia sasa nyie mujifanyie marafiki. Yesu hakusema mujifanyie maadui. Bwana Yesu asifiwe. Mujifanyie marafiki. Ile saa haongee tu juu ya wenyewe wanaokoka tike. Anaongea na watu wenye wanamjua Mungu fase na watu wenye hawamjue Mungu. Kwa sababu tunapookoka hatuende ishi mwanga, tunaishi katikati ya watu. Tunapaswa kujifunza vie sociale katikati ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hii itawezekana wakati ambapo tutaishi tabia ya ukarimu. Itatusaidia kujitengenezea. Kumbe marafiki wanatengenezewa. Ambia mwenzako, kumbe marafiki wanatengenezewa. Sasa kwa hiyo uwe na moyo wa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe marafiki wanatengenezewa. Na kinachotengeneza marafiki ni moyo ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapookoka hatuitwe kutokuwa na marafiki. Tunaitwa kutengeneza. Baada ya kuokoka tunaitwa sasa kutengeneza marafiki. Kwa njia gani? Tukitumia mali ya dunia hii. Kwa sababu mwisho ya mali ya dunia hii ni hapa hapa tu. Ulikuwa mtupu utarudia mu. Kwa hiyo uwe na moyo wa ukarimu tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pale ndio kwenye Yesu alisema sasa batu ya dunia abo biko prida kukitu ya vile kuliko batu ya nuru. Kwa sababu batu ya dunia yeye kutumia pesa zake kwa ajili ya kufurahisha wenzake haiko kitu kwake. Lakini sisi haya ya. Lakini siye ni matata. Si pale ndio kwenye Yesu alionea ke dunia iko na akili zaidi kuliko wenye wanaogopa Mungu. Mwenye anasema ile ni Yesu. Haiko mtu. Donge haiko kosta ya mwanadamu. Mimi naye sali angalia hapo Petro na wengine. Na sie wenyewe tutatokea nyuma akaleta amo fundisho. Arnanye lazima muyue kujifunza mambo mengine kwa watu wenyewe hawajui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mujifanyie marafiki kusudi hata mali yenu ikiisha mkuwe na mulikuwa bie na watu, mtasaidiwa mpaka mtapokelewa katika ufalme wa milele. Kumbe ukarimu nayo inakonde na ufalme wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Tusome andiko la pili ya kufuata.
Sasa nilikuwa na akili yangu iko nachamuka chamuka, niko natafuta nielewe Yesu anataka tufundishe nini. Unajua kama andiko nasema wengine walikaribisha malaika pasipo kujua. Ni kusema wanapokea watu wasiowajua, lakini wanawapokea vizuri kama watu wanaowajua. Kisha wanawafanyizia kwa ukarimu. Kumbe wakawa wamemkaribisha nani? Malaika. Na partiri ya pale nani? Abraham njoo akayua siri ya vyenye wajumbe wanataka enda fanya Sodoma. Ilitokana na ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Na si hatuwezi jiuliza, lakini ye nani ye Isaka kusudi abariki mtoto wake mwenye alizala. Mtoto wake mwenyewe alifanya nini? Alizala. Ifo anje mlomba kitu. Kisha nasema enda unitafutie nyama unipigie mzuri, nikule, nishibe, alafu moyo wangu ufae nini? Ufurahi, na baadaye nikubariki. Kumbe moyo wa baraka, moyo wa furaha njoo yenyewe inatoka kama baraka. Asa Mungu anataka kila siku uwe sababu ya kuchokoza furaha ndani ya moyo ya mwenzako, na unapata baraka. Tuko munjia Mungu anazotumia kubariki wanadamu. Uniletee kakitu kenye mimi napenda, nikakule, nishibe, nifurahi. Nikisha furahi tu chenye nasema pale, ai, kitafuata maisha yako yote. Kisha ke mama akajua kemuhi ashalamkia. Kisha akasema, ha, Yakobo, baraka zako zinataka paniwa. Fanya ile ile ile. Donge ilikuwa tu condition ngapi? Moja. Haijalishi nani jinsi atakuya. Imaginons-nous mama Igo, unaweza kosa sauti yangu. Hapana, tuseme kweli. Tuseme kweli. Sasa papa mwira wa Yesu pale, atausha zeheka sana baba. Unaweza kosa sauti ya mtoto wako. Kuyua kusema huyu ni Josephat. Kusauti haiwezekani. Lakini kilichotafutwa hapa ni nini? Kilichotafutwa hapa ni mtu hata awe nani atakayesababisha furaha ya mzee ndio atapokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaweza kuwa na wewe miaka na wewe pokea baraka kutoka ndani ya kinywa ya ule mwenye pembeni yako, kwa sababu hauya fanyaka kitu kitakachosababisha furaha ndani yake. Kwa sababu moyo wa furaha ndiyo inayosababisha baraka. Au tukisema si hatuchomane tu, tunaenda mbinguni, ni mzuri, lakini na movie social lazima tuyue kutumia ile kitu. Unajua kwamba walevi akitaka kujua chenye chiko ndani ya moyo ya mtu, yeye hahitaji kutumia masondaji za mingi. Anatafuta pombe, anamnunulia chupa na anakaa vizuri sasa kusikiliza ule mtu. Pale atasikia ngapi? Yote. Pale ndio kwenye watu ya dunia hapo biko freedom kitu ya vile. Lakini sisi tunatembea kiroho tu. Tunatembea kiroho tu. Lazima Mungu atusaidie atuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko matata eh. Kwa hiyo kuokoka sio kuokoka tu na kuomba na inaishia pale. Tunaomba lakini pia tutumie nini? Akili. Wakati ingine Mungu anapotubariki lazima tujue kukua sababu ya furaha ya watu. Bakuwe wanaokoka, bakuwe hawaokoki. Bwana Yesu asifiwe. Tukisababisha, tukikuwa sababu ndani ya maisha yetu, hata ndani ya kartie yako, unakuwa sababu ya furaha ya watu wengine wanaokuzunguka. Mungu hawezi katala kukubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Okay. Tusome hapa Luka 14:12. Leo kabisa tutashinda katika fundisho la Yesu ambalo liweza kutufundisha sisi kama vile wana wake. Luka 14 verset 12. Alafu akamwambia yule aliyemwalika, kama ukiwaandalia watu karamu mchana au jioni, usiwaalike rafiki zako au jamaa zako au jirani zako walio matajiri. Mwanamuowa. Yesu anasema hivi hapa. Yesu alikuwa invité ku mariage, iko mufete, alikuwa invité ku fête ku mariage, bako banakula, kisha akaexhorte mwenye fête, akamwambia siku ingine ukikuwa na karamu, ukitaka wakati ingine nani swali ingine nasema ukiandaa chakula ya jioni au mchana au ukiwa na karamu fulani, usiwaite marafiki zako. Tunaweza kenecho na wenyewe wanakuwa kama kwanza kufikiriwa, wanakuwa watu gani? Yesu anasema usiite barafiki. Donge batu ya kwanza wenye haufai kuéviter ku fête yako ni barafiki. Batu ba pili benye hauhitaji kuita, usiite famille. Ule si ni Yesu. Yesu naye kwa matata Pastor Daniel. Sasa niliviandalia watu. Batu ya tatu benye usiite. Usiite majirani. Majirani wako. Patani verse. Haiko vitu ya mkichwa ya mtu we. Ni verse tu kunaisoma hapo Muluka. Usiwaite wajirani zako. Sikilia sasa. Walio matajiri. Na wale ndio wanakuwa wa kwanza kufikiria. Sakuko kakitu done. Bale ndio wanakuwa wa kwanza kupewa manini? Mainvitation. Pastor Daniel kama mimi kuna gari. Sasa unaenda elewa ke haukuéviter mtu, uliéviter njo gari yako. Ni mabongo kwe. Si unaangalia kama watu wenye wanaweza bouger mzuri. Ndio wenye wanakuwa wa kwanza maana vile mshawia. Ile kwanza muitie pembeni ile haina. Ah, tabi kuwa namna gani? Ule hawezi kosa invitation. Kwa sababu anatupatia kama gari na tunayo atatupatia tena manini? Kisha Yesu ati usiite barafiki, usiite watu ya jamaa, usiite bajirani benye biko na nini? Na makuta. Sa uko na nini? Na karamu. Kwa bata. Ehe. Watu malizie sasa. Alisema vile juu ya nini? Aha, au jamaa yako au jirani zako walio matajiri wasije nao wakakualika, nawe ukawa umelipwa kile ulichowatendea. Sababu njoo ile mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa na karamu ya harusi, ukikuwa na fete yako, Yesu anasema usiite marafiki, usiite jamaa, usiite matajiri walio na nini? Walio na pesa. Pourquoi? Parce que gisi na wewe ulibaita, nabo batakuita. Me itakuwa balelepa chenye ule bafanyizia. Bwana Yesu asifiwe.
Ule mamariaje zake za hakosaki kutupatia nani? Naye mfae nini? Unaona moyo wenyewe nafanya chile. Ni malipo njoo. Mwangalie kama sawa anatupiaka nao wanatuiaka namna gani? Ele iko muvi sociale. Siku naye atakuwa na probleme, ndatafuta kile kile donge namrudishia. Nilikelemba. Si ndio? Lakini sasa hapa kinachotafutwa hapa ni nini katika fundisho hili? Eske inawezekana mtu ukuwe na mariage na utaita bavoisin? Eske inawezekana mtu ukuwe na mariage na utaita famille? Eske inawezekana mtu ukuwe na mariage na hautaita majirani ya karibu? Haiwezekani. Lakini kuna kitu kingine Yesu alichotafuta pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine katika fundisho hili, tukiachia tu pale tunaweza enda ishi mubaya na watu. Tutambo Yesu alisema usiite watu. Ndio maana naomba akili zetu zichamuke, zitafute kuelewa nini ambayo Bwana anataka kutuelekeza ndani yake. Tumalizilie andiko alafu tuweze kuleta maelezo mengine kwa sababu wakati nayo iko nakimbia. Ati wasije wakakuita nao alafu utakuwa umepokea nini? Malipo. Badala yake, verse 13. Badala yake unapofanya karamu waalike batu ya kwanza ya kuevite bamasikini, de vilema, 3 viwete, 4 na vipofu. Mwanamuowa mareje ya mtu inaweza kuwa namna gani? 14. Nawe utakuwa umepata baraka. Seke nayo ni njia Mungu anayotumia kwa kuleta nini? Utakuwa umepata. Aha. Utakuwa umepata baraka kwa kuwa hao hawana cha kulipa. Maana Mungu atakupa tuzo lako wakati watu wema watakapofufuka. Sema amen. Sasa tunaweza chapia neno la Bwana makofi makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuende sasa tutafute kinachotafutwa hapa. Movie social. Vyote vyenye tunafanyizianaka vinalipiwaka hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa hauendake kuma mariage za wengine, na we mariage yako hawataendaka kwayo. Ukikuwa hauendake kuma vilio za wengine, na we kilio yako hawataendaka kwayo. Ukikuwa hausaidiake wengine, na we hawezi pata watu wa kukusaidia. Kwa hiyo hii ni maisha ambayo tunaishi sisi hapa chini ya jua. Ukitendea mtu jambo mwenyewe unaona ke huyu kameme kona sana kwa na probleme, mimi napasha nimuonekanie bie. Nia yako sio kwamba utafute malipo kwa Mungu, lakini nia yako ni kwamba na wewe utakapokuwa na shida naye atafanya nini? Atakuyaka. Ni mbaya kweli? Haiko mbaya, ni mzuri, lakini Yesu alitaka kutuonesha kwamba kuna mambo mengine ambayo tunaifanya inamalizikia tu hapa. Lakini zaidi ya ile ndio kwenye Yesu anasema, zaidi ya ile tendo tunayofanya inalipwa na Mwenyezi Mungu ni wakati tunafanya kitu chema bila kutarajia kupata tena retour. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kipofu gani ataandaa karamu akuite ndani yake? Kiwete gani ataandaa karamu akuite ndani yake? Masikini gani ataandaa karamu akuite ndani yake? Lakini wewe sasa unakuwa na mwaye ya kusababisha furaha ya mtu mwenye hawezi pata uwezo Ya kukurudishia umeifanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dunia, sheria zilizo katika dunia ni kwamba nipe nikupe. Nilizaa ukanisongea ugali, na wewe ukizaa kinachokuja ndani yangu ni kwamba ule alinisongea yako. Erogisi amezaa na mimi nimekuwa na nini? Pale donge Mungu halipi chochote. Kwa sababu ni deni ambazo zinafanya nini? Zinalipiwa hapa hapa. Eske Yesu alisema tusifanye tena? Yesu hakusema tusifanye ile. Lakini kuna mengine ambayo tunapoyafanya tuyafanye tukijua hii ninaifanya nilikelemba yenyewe kwa sababu ya kutendea watu mema, nao watanitendea nini? Yesu anasema kile unachotaka watu wakutendee na wewe utende vile vile kwa watu wengine. Nitende vile nikijua ya kwamba na mie batafanyaka nini? Seke malipo yangu ni kupata wengine nao watakao nitendea kitu chema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilitaka nifanyiziwe. Lakini nikitaka kufanya kitu kitakachobakia ndani ya moyo wa Mungu mpaka siku ya mwisho, mpaka katika ufalme, ni kujua kutumia ukarimu kwa watu wasio na uwezo ya kurudisha ile jambo. Na ndio nasema uevite bipofu, uevite bilema, uevite bamasikini, kwa sababu wale bakikula unakuwa sababu ya furaha ya mioyo yao. Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafanya nini yeye? Manake nikitaka Mungu anibariki, lazima niwe kukua sababu ya furaha ya watu wasio na uwezo ya kunirudishia. Amen. Akose pale tuko naelewa eh. So tuko natafuta njia Mungu anazotumia kubariki wanadamu. Sisi ni waombaji, watu ambao tunaomba Mungu, watu ambao tunamuita Mungu. Lazima pia katika sehemu ya maisha tujue mambo haya ili iweze kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho, kwa sababu haujui kwenye Mungu anaweza kukulepea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja hatutamsoma, lakini kwa sababu ya wakati acha tusome tu. Tusome tu mara moja Yakobo hapa. Yakobo sura ya kwanza verse 7 6. Kwa kukamilisha shairi hili donge tunaliongeza kwa shairi la Luka litusaidie kuelewa zaidi pale tunaposoma. Kama mtu akijiona kuwa ni mtu mwenye dini, dini yake haifai kitu na anajidanganya mwenyewe. Omromo batiasomire chisomo yake haina maana na anajidanganya mwe. Yakobo ndio anasema vile haiko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Dini iliyo safi na isiyo na hitilafu mbele ya Mungu Baba ni hii: kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Ndilo neno la Bwana. Mtu akisema asomirie chisomo anajidanganya mwenyewe. Anajidanganya mwenyewe. Lakini tunachotakiwa kufanya chisomo ya kweli njoo hii. Ni kusaidia watu wasiojiweza, wasio na uwezo ya kurudisha utakachowafanyizia. Muverse yenye tulianza anasema mapendo ya ndugu yakae. Kisha anasema musisahau kuonyesha mapendo yenu kwa wageni. Wageni wanaotajwa hapa ni watu gani? Ni watu wenye biko defini, ni watu wenye biko engoni.
Kwa sababu unapofanya kitu kumgeni mtu mwenyewe haujui utamwonaka tena wapi. Kusudi akumbuke ati mwana hata mwana tena. Tukiachia pale lakini si ni mzuri tuendelee vendredi. Ehe. Ah, mama sasa. Jamaa ndio tuna. Akusi naeleweka mbinu eh? Ehe. Inaeleweka. Unitafutie mchuzi. Si unaweka mimi napendaka kanyama kakukalangiwa mzuri. Eh, ndiyo baba. Moyo yangu itakapofurahi kisha ndakubariki. Baraka iliyopewa pale, tunaposoma maandiko tunashangaa kwamba hakusema ati basi, unaona shamba ya Kitakani ile ni yako. Unaona mlima ya Mabaendi ile ni yako. Fasi fulani niko na malengo za horo zapata hivi. Baraka iliyotajwa pale ni ile ambayo iko zaidi ya vitu vinavyoonekana kwa macho. Baraka iliyotajwa pale ni neno yenyewe ilitoka mumoyo ya nini? Ya furaha. Uende ukuwe sababu ya furaha ya watu wengi, hata wale usiowajua. Mungu atakubariki sana, hasa zaidi wale wasio na uwezo ya kurudisha utakachokifanya. Mungu atakubariki sana, kwa sababu neno ya masikini mwenye hana kitu mkienyewe utamfanyizia kia mzuri pasipo kujitambulisha kwake, kwa sababu watu wa dunia akifanya kitu kumbe ayue, kumbe watu wayue kienjo alifanya kitu fulani. Lakini kinachotafutwa hapa katika mashairi hii Yesu anachokisema ni kwamba tukue sababu ya furaha ya watu wasio na uwezo. Shukurani zao zitatufungulia milango ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. So watakaposhukuru Mungu, ah, Baba wewe ndio umenipatia hii bunga, nilikuwa sijui cha kufanya. Anayeshukuriwa ni Mungu, na Mungu atasema, ah, inga kwa vilikuwa namna gani? Ha, ndipo mama Igo njoo mwenyewe alimpelekea plastiki ya bunga. Manake imekuwa sababu ya kukula ya ile jama. Ah, mumrudishie tena mabunga zingine za mingi. Mnaona pale sadaka inayohesabiwa sana na Mwenyezi Mungu ni kitu unachokifanya pasipo kungoya kupata tena kitu kingine. Na kama tunasema Mungu anatumia ukarimu, tabia ya ukarimu ili kubariki watu wake, ni kwa njia hii. Tuendelee vendredi. Mungu atubariki sana.